Nia moja, taifa moja.
Tutaweka utaratibu na mfumo mzuri shirikishi. Maombi yanayokwenda kwenye kampuni ya Illovo yasiwe maombi ya watu wachache. Mweke kwenye mipango yenu ya mikutano ya vijiji, mwaka huu sisi Illovo tunaiomba maeneo haya, na yale maombi yaende kwenye WDC. Watabadilika na uhakika. Maombi hayo kwenye vijiji vyote walikoomba yaende kwenye WDC, chini ya diwani, chini ya diwani, madiwani wote ambao wanazunguka ile shamba na kiwanda. Wakimaliza wanayaweka kwa vipaumbele. Vijiji vyetu vinavyohusika na kiwanda hiki labda viko 12, 13, 15. Hiki kimeomba matundu ya vyoo, hiki kimeomba madarasa, hiki kimeomba zahanati, hiki kimeomba si vitu gani. Wanaweka vipaumbele kwenye kata husika. Wakimaliza wanapeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Tunataka tuweke utaratibu ili tija ya zile CSR tuweze kuziona. Wakipeleka kwa mji wa vipaumbele, waheshimiwa wabunge, mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wa zile kata wakutane kuweka vipaumbele vya kuwasilisha kwenye kampuni ya Illovo. Na kampuni ya Illovo ikipokea kupitia taratibu zake za manunuzi, kupitia utaratibu wake wa kuamua, kwa sababu wanaweza mkaomba milioni 800 lakini budget ni milioni 400. Waseme kwa mwaka huu Kilombero na Kilosa tunakubaliana miradi hii yenye thamani hii yenye thamani hii. Kabla hawajaitekeleza washirikishe viongozi wenu wakuu ili tuje kutekeleza kwa pamoja. Tutakuja kuiona thamani ya hilo fedha.
Tumepokea hoja zote na ushauri kuhusiana na mambo ya huduma za jamii. Swala la pili la msingi kabisa ni mahusiano. Kama mjumbe mmoja alivyosema, na ameongea kwa passion kubwa sana, kwamba kama tungekuwa na mikutano ya mara kwa mara, haya mambo yasingekuwa mengi kama jinsi yalivyo leo. Sasa naomba nithibitishe mambo yafuatayo kwa niaba ya kampuni ya sukari ya Kilombero. Tumeanza kwanza na swala la upanuzi wa kiwanda, tukasema pamoja na kwamba tunaweka bilioni 571 ambao ni uwekezaji mkubwa katika nchi zote za kusini mwa Afrika, mbali na Tanzania hakuna nchi yoyote wala kiwanda chochote. Sisi tukasema ina maana gani kwa mkulima, sio tu aliye ndani ya AMCOS, yule aliye na nusu heka, ina maana gani uwekezaji huu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kampuni ya Kilombero pekee Tanzania hii ambayo inawalipa wakulima zaidi ya bilioni 70 kwa mwaka kwa kununua mazao yao, na kila tarehe 12 tunawalipa, hakuna mkopo. Haya madeni yote unaongelea ni udhaifu wa uendeshaji wa AMCOS kule ndani. Sasa mimi nikasema na miezi mitatu hapa nikizunguka hapa katika vijiji vyote, ile bilioni 70 mheshimiwa, mimi siioni. Na waangalie wakulima wananchi wenzangu hawa kwamba ile bilioni 70 imeingia mfukoni kwao kweli. Nakupa mfano mmoja ambao sitaki kwenda kwenye details. Tunaongelea barabara hii ambayo imepigwa greda leo, lakini unajua ya kwamba katika kila tani ya mua ndani ya manunuzi ambayo tunawalipa hawa AMCOS kwenda kwa wakulima, mwaka jana peke yake zilikuwepo shilingi milioni 580 za kutengeneza miundombinu. Leo hii mimi nikizunguka katika mashamba yote ya hawa wakulima sioni milioni 580, sioni. Kwa hiyo labda tu kuwathibitishia ya kwamba sio kwamba hatuna taarifa, tunazo, tunajua udhaifu uko wapi. Maamuzi ya matumizi ya hizi fedha iko chini ya uongozi wa wakulima wenyewe, lakini hatujamaliza hapo. Naomba niseme yafuatayo kwa kumalizia. Tumetenga fedha zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zitahusika katika swala la CSR activities. Kuanzia kesho, mfuko wa kudumisha sekta ya fedha ukiongozwa na MD wao dada anaitwa Pamela Shao, wanakuja kuungana na sisi kupitia katika vijiji na kata zote kujua mahitaji halisi ya wanajamii. Ili hizo shilingi milioni 400 tutashirikiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wote wawili wako hapa na rafiki zetu wako hapa, Bwana Dedi Mabuba na wenzake, watatupa focus ya maeneo muhimu kwamba ni barabara, ni maji, ni madarasa, ni mitaro, ni mbegu bora, vyote hivyo watatuletea.
Kwenye trust yetu tutakaa, tutapitisha pamoja na madiwani, hizo fedha zitakwenda kuongeza mfuko wa kuwahudumia hawa wanajamii.